Hakuna mtu asiyeamini Mungu. Hata shetani Biblia inasema anaamini.
Mm.
Kitabu cha Jacob chapter 2 ama James chapter 2, I think from verse 14 nasema mashetani nao wanaamini Mungu hadi kutetemeka.
Ndiyo.
Kwa hivyo every one of us tunaamini Mungu.
Ndiyo. Mm.
Sasa shida iko hapa, na kuna kitu nataka nikusaidie. Kwa nini tunaokoka?
Ndiyo. Yes.
Ama kwa nini Yesu yeye mwenyewe alikuja kutuokoa?
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Wakati nilipokuwa nikifundisha juzi, nilipoanza kwenye mkutano huu, niliongea habari za laana ni nini, na kuna kitu kizuri ambacho unataka ukielewe, na hiki kitakusaidia sana.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Uvute nia yako ya kiroho na utambue kwamba hata hapa hatujabeba dini ya mtu, wala sihubiri dini yangu, wala simhubiri mtu, wala sijihubiri mimi.
Ndiyo. Ah. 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 Ah.
Tunamhubiri Kristo ambaye hana dini yoyote.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kikawaida kabisa mwanadamu aliumbwa na Mungu ili aishi maisha ya uzima, aishi maisha ya furaha, aishi maisha ya milele pasipo kifo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Sasa lazima nianzie hapa ndio upate kunielewa.
Yes.
Tunapoangalia Mungu alipomuumba na mwanadamu kabla hajatamka laana ama kifo, kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, mfano wa tunasema kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume.
Ndiyo. Mm. Yes. Ndiyo.
28 inasema akawabarikia. Hebu tuseme wote, akawabariki.
Ndiyo. Akawabariki.
Kwa hivyo neno la kwanza ambalo laana haikuwepo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanadamu alikuwa hajui kitu uchawi, hajui kitu hospitalini, hajui kitu divorce, hajui kitu vita, hajui wivu wala hasira, hajui mauti, hajui chochote ambacho kinaweza kumkosesha amani maishani mwake.
Haikuwepo. Ah. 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 Ah.
Akiwa chini ya uwepo wa Mungu aliishi akiwa amebarikiwa.
Yes.
Na tunaona Mungu anamwambia kabisa, nimekupa vyote.
Mm.
Watu hawajawahi kujua kwamba Mungu mpaka saa hii hafanyi kazi. Alipumzika siku ya sita, wakati alifanya mwanadamu tu siku ya saba akapumzika.
Ndiyo.
Sasa mtu wa mwisho kutengenea kuumbwa baada ya vyote, maana vyote vilisemekana viwepo na vikatokea.
Ndiyo.
Dunia ikaambiwa iwepo na ikatokea.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Mkaribie viti, msiogope viti. Kama kuna mtu anajisikia kwenye kiti usikii kuchoka, uko pale, wewe ni mama ama pengine wewe ni mgonjwa, kuja ukae hapo, utatoka ukiwa umepona kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie jirani yako uko stable.
Uko stable?
Wale wako pale, njoni mkae hapo. Njoni mami. Kujeni mkae hapo, msiogope. Viti ni vyenu, kuja. Yes, kujeni hapa. Nataka nijisikie niko kanisani leo.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Na mchunge hizo viti vizuri. Wale wako kule nafikiri wako vizuri. Kama una mtoto unanyonyesha anakusumbua, unaweza tu. Unaweza tu ukasikia umekaa hapo na una mahali pa kujiegemeza, ukajisikia comfortable.
Yes.
Leo nataka usikie comfortable. Tuna muda mzuri sana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amina.
Kwa hivyo mwanadamu wakati ule alikuwa amepewa ulimwengu wote.
Ndiyo.
Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu alimaliza kuumba akapumzika.
Ndiyo.
Siku moja Yesu aliulizwa kuhusu habari ya Sabato.
Mm.
Akasema Sabato haikuwekwa kwa sababu ya Mungu.
Mm.
Sabato ni kwa ajili ya wanadamu. Sasa hii ndio siri ambayo watu wengi hawajui. Mungu aliumba vitu vyote akamaliza kazi.
Ndiyo.
Kwa hivyo vitu vyote vimeachiwa chini ya uwezo wa nani?
Mm.
Wa mwanadamu. Sema amina.
Yes.
Kwa hivyo Mungu alipoumba kila kitu akamaliza.
Amina. Mm.
Sasa kuna mtu anamkabidhi kazi, anamkabidhi utawala, anamkabidhi mamlaka, anamkabidhi uwezo.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Akaacha kwa binadamu. Kwa hivyo Mungu akampa mwanadamu uwezo wa kutawala.
Yes. Ndiyo.
Akamwambia utatawala vitu vya angani, vitu vya ardhini na chini ya maji, vyote viko chini ya uwezo wako.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Amina yako iko chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo asili ya mwanadamu ni ya kutawala na kumiliki.
Ndiyo.
Asili ya mwanadamu ni mtu ambaye amebarikiwa.
Ndiyo.
Asili ya mwanadamu ni ya kuishi milele.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo mwanadamu hakuumbwa afe hata mpaka sasa.
Ah. Yes.
Mwanadamu kiuhalisi wa hafi, isipokuwa anaitwa maiti kwa sababu ya kutenda dhambi.
Ndiyo. Yes.
Maana mtu hata kama anatembea, hata kama anaishi, lakini kama ametenda dhambi, Biblia inasema kwamba Yeye amekufa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Sema roho itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Kwa hivyo kifo cha mwili ni matokeo ya kifo cha kiroho.
Yes. Ndiyo.
Siseme amen.
Amina.
Kwa hivyo mwanadamu halisi ni spirit.
Ndiyo.
Mwanadamu sio mwili. Kwa sababu pale Mungu alipoumba mwanadamu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ah. Yes. Ndiyo.
Kwa mfano wa mtu, kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume. Na akaambia wakazae, wakaijaze nchi na kuitisha.
Yes. Ndiyo.
Na akawaambia waende watawale.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuwa ameumbwa.
Ah.
Lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ameumbwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Usome kitabu cha Genesis chapter 2 na uende kwenye mistari fulani pale.
Ndiyo. Yes.
Inasema Mungu akaja akatengeneza mwanadamu kwa udongo.
Ndiyo.
Kumbuka pale mwanzo amesema alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume kwa mfano wake, lakini mwanadamu hajatokea.
Ndiyo. Ah, baba.
Chochote ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili kinaanza katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo.
Sema amina. Kwa hivyo kitu chochote ambacho nakiona sasa hivi, hata hizi nyumba mmejenga, Mungu aliziona kabla hujaziweka.
Amina. Yes. Ndiyo.
That's why akaweka simenti chini, akaweka machuma, akaweka petroli, akaweka lami, akaweka everything.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Na akawapa wanadamu akili ya kutambua hizo vitu. Kwa hivyo Mungu aliona hata magari tunayoyaendesha before tumeyaunda.
Yes.
Kwa hivyo hakuna mtu mwenye knowledge ya kwake ya kusema ninaweza kuunda gari, ninaweza kuunda ndege, ninaweza kuunda kompyuta.
Ndiyo. Ah. Ah. Ah.
Mungu alimpa akili.
Yes.
Anamwambia Sulemani, nimekuwekea mtu ambaye nimempa akili.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Hawa hapo waseme, nitawafukuza hapo. Semeni amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo asili ya mwanadamu ni ya kumiliki na kutawala, kutawala vitu vyote, viumbe vyote na kuishi maisha ya umilele.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nisikilize hapa. Kwa nini tunaokoka? Hiyo ulishike sana. Ama wokovu unamaanisha nini?
Yes. Ndiyo.
Sasa baada ya Mungu kusema hivyo, akaja akamuumba sasa mwanadamu physically, akatengeneza udongo, akamtengeneza Adam.
Ndiyo. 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 Yes.
Mwisho akaweka usingizi kwa Adam, akatoa ubavu wake, akaumba mwanamke.
Ndiyo. Yes.
Kwa hivyo binadamu wote walitoka ndani ya mwanaume.
Ndiyo. Yes.
Ndio maana hata mtoto mwanamke ndiye anabeba mimba, ndiye ananyonyesha, lakini mtoto hana damu ya mama, mtoto ana damu ya baba, maana vyote vimetoka kwa mwanaume.
Ndiyo. Yes. Ah. Ndiyo. Yes.
Ile ni mambo ya kiroho. Sema amina.
Hallelujah. Amina.
Amen yako iko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu akatengeneza bustani, akawapa ile bustani, akaambia matunda yote mnaweza mkala, lakini tunda moja tu mnastahili msile, tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Why Mungu aliwapa sheria?
Ndiyo.
Mungu alitaka wajue kuna utawala huko juu yao, hata kwamba wanapewa uwezo wa kutawala, hata kama wamepewa uwezo wa kumiliki, lazima wajue kuna aliyewaweka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Wanapokutana ule mtu wanagundua sheria, wanajua Mungu yupo. Si useme amen.
Yes. Amina.
Kama ni kumwabudu, waendelee kumwabudu.
Ndiyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Sasa kwa bahati mbaya, Mungu alipomuumba mwanamke, shetani akajua mwanaume ni mwerevu, hawezi akaingiana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Shetani alikuwepo kabla mwanamke kuumbwa, lakini alimsoma kisaikolojia mwanaume, akaona sio rahisi kuingia kwa mwanaume.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana hata ukiangalia leo watu wengi ambao hudanganyika ni kina mama.
Yes. Ndiyo.
Makanisa ya uongo mengi ndio wamejaa.
Yes.
Mwanaume ukimpeleka kanisa la uongo, hata mwekele mkono, hawezi anguka kwanza ovyo, anasikilizia kama ni kusukumwa ama ni nguvu za Mungu.
Ndiyo. Yes. Yes.
Maana si rahisi kudanganya mwanaume. Kwa hiyo shetani alijua ni vigumu kumdanganya mwanaume, lakini akajua kiboko yake ni mwanamke.
Yes. Ndiyo.
Maana mwanamke hana uwezo juu ya mwanamke, mwanaume hana nguvu juu ya mwanamke. Mwanamke ndio kiboko cha mwanaume.
Yes.
Wamama, niwape siri, ninyi ndio mna uwezo kubeba waume zenu mweke kwa mfuko zenu, lakini hamjui.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Matokeo yake shetani ameihamisha kwa kahaba.
Yes.
Mwanaume akienda kwa kahaba anatolewa koti, anabebewa briefcase, anaambiwa unataka soda, unataka chai, ama nipelekee maji bafuni.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu akija kwa nyumba yake, mke wake anaongea kama mwanaume, wewe nini umechelewa wapi?
Yes.
Wewe ni mwanaume gani? Sasa hapo ndio shida inaanzia. Kwa hivyo yule mwanamke Adam alijua kabisa, Mungu alimwambia kile tunda utakufa.
Ndiyo.
Lakini mwanamke alivyojua kuongea vizuri, alivyojua kulegeza macho, alivyojua kuonyesha urembo wake, ijapokuwa jamaa alikuwa amekaa naye miaka, alishindwa kuvumilia.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Akamwambia, sikiliza nikwambie mwanamke, tuliambiwa tukila hili tunda tutakufa, lakini kwa ajili yako poti ya mbali nitakufa kwa ajili yako.
Ndiyo. Yes.
Ndio maana ugonjwa wanaume wote ulianzia pale.
Yeah.
Kila mwanaume anasema niko tayari kufa kwa ajili yako.
Mama, jipigeni makofi mazuri.
Hallelujah.
Shida yenu ni pale umeachiwa 500, sasa hii 500 ya kazi gani? Wewe mwanaume gani? Kana watoto walizaa nini? Nyumba ilivyo namna hiyo. Ukitaka kumweka mzee wako mfukoni, ongea vizuri.
Yes.
Mpokee vizuri.
Ndio.
Appreciate.
Yes.
Mtie nguvu pale ambapo amelegea.
Ndio.
Utambeba kwa mfuko yako na utembee naye.
Yes. Hallelujah.
Yaani akiona hata mwanamke kimevaa kiminiskati kinakuja kinampandisha pandisha vile unafanyaga hivi, ataona hii ni pepo. Kwa sababu ana dhahabu kwa nyumba yake.
Yes.
Si useme amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Adamu akadanganyika akakubali kula tunda.
Ndio.
Alipokwenda kula ile tunda, akawa uchi.
Yes. Ndio.
Uchi wake sio mavazi. Uwepo wa Mungu ulikuwa umemfunika.
Ndio.
Maana huwezi kutawala out of power of God.
Yes.
Huwezi kutawala nje ya nguvu za Mungu. Ukitaka kutawala lazima uwe na nguvu za kiroho ambazo zinakupatia nguvu ya kutawala.
Ndio. Yes.
Katika ulimwengu tunaoishi, kuna ulimwengu wa shetani, na kuna ulimwengu wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na vyote vina nguvu.
Yes.
Mtu asikudanganye shetani ana nguvu. Nasikia watu wakisema shetani ni mjinga. Shetani si mjinga. Ni mwerevu kuliko unavyofikiri.
Yes.
Ana akili.
Ndio.
Ni professional.
Ndio.
Ukisema shetani ni mjinga, ama ukisema shindwa, uwe na uhakika uko na Yesu 100%, wala uendaji kushoto wala kulia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Uko straight forward.
Ndio.
Sio wokovu wa kucheza. Maana watu wengi siku hizi wokovu walioko nao ni wa mazoea.
Yes.
That's why laana bado inawakula.
Ndio.
Bado shida ziko ndani yao.
Yes.
Bado kuna divorce.
Ndio.
Siamini Mkristo aliyeokoka kwake kuna divorce. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22.
Ndio.
Baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo.
Yes.
Mungu akikuletea mwanamke, akwambie Peter, nimekupa huyu mke.
Ndio.
Huyo mke mtaishi naye milele.
Yes.
Hakuna kitakachowatenganisha. Hata ikitokea dhoruba mtaishinda.
Yes.
Maana Mungu hawezi kukupa kitu the same, kesho kiharibike. Kikiharibika, Mungu ana problem.
Yes.
Problem iko ndani ya mtu mwenyewe.
Ndio.
Si useme amen.
Amina.
Mimi siamini divorce. Nimekaa miaka 15 sina mtoto. Sasa hivi niko 25 kwenye ndoa, niko na watoto wanne.
Yes.
Na huwa sijakosana na mke wangu. Hakuna wakati tumepigana.
Yes.
Hakuna wakati tumetukanana. Sisi ni sweetie, I love you. Hallelujah.
Hallelujah.
Because kwa nini? Kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Yes.
Mimi mke wangu hawezi kuniita baba testimony. Hawezi kuniita baba anointed. Akiniita hivyo ataondoa upendo wa kwake. Upendo wangu na mke wangu ni wangu na mke wangu. Watoto hawatabeba upendo wangu na mke wangu. Tuseme amen.
Amina.
Mke kwanza. Nikiingia nyumbani kabla sijamsalimia mtoto, mama kwanza, mama habari.
Yes.
Ukiona mume wako anaingia nyumbani na anakuta umebeba mtoto, anakunyang'anya mtoto na kuambia habari ya mtoto, amejia amekula, wewe ujue upendwi. Tuseme amen.
Amina.
Lakini mwanaume akiingia nyumbani, akusalimie tu sweetheart.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe, amen. Anakupiga kisi, Ewe, alafu anakunyang'anya sasa mtoto anakuambia amekula. Sema amina.
Amina.
Elewa unapendwa.
Hallelujah.
Wangapi wanaelewa hapa? Ninakuhubiria from my experience because I know you know me this very well.
Yes.
Unanijua vizuri.
Yes.
Mmekaa na mimi miaka yote hamjaisikia tumekosana na mke wangu. Hamjaisikia tumepigana.
Ndio.
Tuko na wachungaji wana divorce.
Yes.
Na hawa ndio wanakuja kukuongoza habari za ndoa.
Ndio.
Aliye divorce hawezi kukusaidia. Biblia inasema kwamba kwanza mtu akitaka kufanya kazi ya Mungu, yeye ni askofu, angalie kwanza kwenye ndoa yake.
Yes. Ndio.
Kama ameweza kulea watoto wake vizuri, kama amekaa na mke wake vyema, kama ameshindwa hawezi kukusaidia ushinde.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu alipokula ile tunda, baada ya kula ile tunda, uwepo wa Mungu ukamkimbia, akaanza kuwa na aibu, akaanza kutoroka, akaanza kujificha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, sauti ya Mungu ikatembea bustanini, ikisema Adam, Adam.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1, soma pale utaona. Akasema Adam, Adam, uko wapi?
Ndio. Yes.
Akamwambia nimejificha maana niko uchi.
Ndio.
Mungu akamwambia umekula ile tunda ambalo nimekuambia usile. Akamwambia si huyu mwanamke uliniwekea.
Huyu.
Wewe unajua vile ako mrembo, vile anajua kuongea vizuri.
Supu.
Hapa ningetoboa namna gani?
Ndio.
Mimi nikubali tu nikakula. Sema amina.
Amina.
Ukitaka kujua nakwambia ukweli, kamuulize Delila.
Yes.
Watu wote wanaume wote waliangushwa na nani? Na mwanamke. Mwanamke ana uwezo kumtoa mwanaume. Ukitembea na mume wako mpaka watu wanasema kwamba amewekewa dawa, amekaliwa chapati, hajakaliwa chapati. Ni mwanamke anajitambua.
Yes.
Shida ndoa yangu pasa iko na shida. Mimi nimekaa kwa ofisi.
Yes.
Wanawake wengi ndio wanakuja kustaki.
Ndio.
Na baada ya kustaki unakuta 90% wao ndio wamekosea. Ila tunafanya panel beating. Tukifanya hiyo tukimaliza tunakuita kando tunakwambia wewe ndio ujinga uko nao. Tengeneza mahali fulani, acha mambo mengi. Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipokula tu tunda.
Yes.
Hebu soma kitabu cha Mwanzo pasa. Mwanzo ile sura ya ngapi? 3. Hiyo ni utafulfill tu kwa sababu mimi nazungumza na imeandikwa one. Sasa kusoma maandiko sana ndio asipoteze time niende mahali nataka. Sema amina. Alipokula ile tunda, uwepo wa Mungu kamuondoka, akaanza kuona haya. Akakosa authority, umiliki hana tena, utawala hana tena. Yaani mwanadamu alikuwa anatembea akiwa mfalme. Hebu sema mfalme. Wangapi hapo wanajifahamu ni wao ni wafalme? Weka mkono juu.
Hallelujah.
Sikiliza. Sikiliza pastor.
Yes.
Adam alitembea akiwa mfalme.
Ndio.
King of, yani hakuna chochote ambacho kilikuwa juu yake. Watu wanasemaga Adam ni sexy alifanya. Sio sexy, no? Sitaki kuongea hayo sana kwa sababu ingekuwa ni sexy Mungu asingewaambia wakazae. Kwani aliwaambia wakazae? Wangezaa kwa kupitia njia gani? Kwani watoto walikuwa wanatoka mbinguni? Si useme amen?
Amen.
Hawakuambia wakazae wakati walikosea. No. Before wamekosea, waliambiwa wakazae.
Ndio.
Unajua Biblia kuna vitu vingine haijaandika, maana wangeandika zote, hiyo kitabu kibinadamu hatungeweza kuisoma. Sema amina.
Amina.
Walipokula ile tunda tu akawa uchi. Mungu akatamka laana sasa.
Yes.
Maana wakati Mungu anamwambia umekula ile tunda nilikwambia usile, akamwambia yeye ni huyu mwanamke uliniweka hapa.
Ndio.
Akamwambia okay, sasa umekula hilo tunda. Sasa basi akaanza na nyoka.
Yes.
Akaenda kwa Hawa.
Ndio.
Soma basi. I think verse ngapi? 13.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Sura 3. Anzia hapo huko mahali tumepiga mstari.
Yes. Tasoma kuanzia verse 14.
Anzia hapo.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe, kuliko wanyama wote, na kuliko hayawani wote, walioko mwituni.
Akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote Walioko mwituni.
Kwa tumbo utakwenda, na mavumbi utakula siku zote za maisha yako, Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Kwa tumbo utakwenda, siku zote za maisha yako.
Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kimbia haraka haraka, kuna mahali nataka nipate.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Sasa sikiliza, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ukala matunda ya mti ambayo nilikuagiza usile, Akasema ardhi imelaaniwa. Sikiliza nikupe siri. Mungu anapolaani ardhi amejumlisha vitu vyote.
Yes.
Maana vitu vyote vimetoka ndani ya ardhi.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia juzi, gari unalotembea nalo limelaaniwa.
Yes.
Nyumba unayoishi imelaaniwa.
Ndio.
Nguo unayovaa imelaaniwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Masofa sisi tunakaa nao, TV unakaa nao, kila kitu kwa hii dunia kimelaaniwa. Maana Mungu alipolaani ardhi, alihakikisha kila kitu kimelaaniwa kwa sababu ya kosa la Adamu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Endelea.
Nitasoma. Kamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, wala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Akamwambia kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, Nimerudi nyuma basi.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nayo mavumbini utarudi.
Tunaona kifo kilianzia pale. Mungu anamwambia utarudia Kwenye ardhi, lakini Adam anaonekana bado anaishi.
Ndio.
Kwa kifo cha kwanza ni cha kiroho.
Yes.
Kitabu cha Efeso chapter 2 verse 1 inasema kwamba ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu.
Ndio. Yes.
Lakini sasa kwa sababu mmeshampata Yesu, mmekuwa tena hai.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Adam akawa amelaaniwa na ardhi yote na kila kilichoko kimelaaniwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo tokea wakati ule mwanadamu yeyote anayezaliwa na mwanamke anazaliwa chini ya laana.
Yes. Ndio.
Alimradi umezaliwa na mwanadamu, haujatoka mbinguni, umezaliwa na mwanadamu aliyeumbwa na udongo, wewe umelaaniwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa nikwambie jambo moja la kiroho ambalo linatendeka kwenye ulimwengu na watu hawajai kujua.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha ama cha story, ukienda kuzaa mtoto akizaliwa kama hata alia ataonekana ako na kasoro.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo itabidi madaktari wafanye juhudi ya kumtandika na wakiona hajalia wampeleke kwa matibabu.
Ndio. Yes.
Kwa sababu unakosaje kulia wakati wewe umezaliwa ukiwa umelaaniwa na ukaingia kwenye dunia ile ilaaniwa, dunia yenye shida, lazima ulie.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini hiyo inajulikana kisayansi.
Ndio.
Mimi nakuelezea kiroho.
Hallelujah.
Kwa hivyo mwanadamu ambaye amezaliwa na mwili anaingia kwenye dunia ya matatizo ambayo huwezi ukaiepuka.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen yako na Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nisikilize sasa.
Ndio.
Nimekuambia kati ya Adamu alikuwa ameumbwa, kulikuwa kuna wachawi.
Yes.
Kulikuwa kuna ulevi.
Ndio.
Kulikuwa kuna umalaya.
Ndio.
Hakuna utoaji mimba.
Ndio.
Hakuna divorce.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Alikuwa anaishi akiwa mtawala.
Yes.
Kwa hivyo Mungu akalaani kile ambacho alikiumba kwa mfano wake mwenyewe.
Ndio.
Akakilaani. From there watu wanakufa mpaka leo.
Ndio.
Laana inafuata watu mpaka leo.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na wakati huu tuna laana aina nne.
Yes.
Laana ya kwanza ni ukizaliwa tu duniani.
Ndio.
Ukizaliwa na mwanamke wewe umelaaniwa.
Yes.
Laana ya pili ni laana ya kizazi chenu.
Ndio.
Baba zako walifanya dhambi.
Yes.
Babu zako walitenda dhambi.
Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 mstari wa 7.
Yes. Ndio.
Baba zetu, babu zetu walitenda dhambi.
Ndio.
Hawapo leo.
Ndio.
Lakini tumebeba maovu yao.
Yes.
Mungu lipiza kisasi.
Ndio.
Kizazi cha kwanza miaka 100.
Yes. Ndio.
Kizazi cha pili miaka 200.
Ndio. Yes.
Kizazi cha tatu miaka 300 mpaka kizazi cha nne.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata dhambi unayoitenda sasa hivi italeta laana kwenye kizazi chako baada yako.
Ndio.
Kizazi vinne nyuma yako.
Yes.
Si useme amen.
Amina.
Kwa hivyo unakuta kuna laana ya ukoo fulani.
Ndio.
Watu wanazaliwa wana sura za wanawake.
Ndio.
Wana sifa zote za kuitwa wanawake.
Yes.
Lakini hawawezi wakaolewa.
Ndio.
Hata wakiolewa lazima wafukuzwe.
Yes.
Kwa sababu ni laana.
Ndio.
Kuna kizazi fulani unakuta kwao ni walevi tu. Yaani hata wakizaliwa mtu mumsomeshe awe na ma PhD, aende Marekani, watamdipoti kwa kuwa mlevi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana ulevi hauondolewi na kisomo.
Ah ah.
Useme amen.
Amina.
Maana ile ni spirit.
Yes.
Kuna kwenye kizazi fulani unakuta ni majambazi.
Ndio.
Huko wanazaliwa tu majambazi.
Yes.
Yaani mtoto akizaliwa tu ni jambazi. Hata ukiangalia ile sura unaona ni wrong number.
Ndio.
China mtu amezaa mtoto ukiangalia unashangaa. Anakuangalia macho ni kama anataka kupiga ngeta.
Yes.
Kwa sababu spirit ya ujambazi imo ndani yake.
Ndio.
Polisi akishika mwizi, hashiki spirit.
Yes. Ah ah.
Anaweka mtu jela miaka 10.
Ndio. Yes.
Akimwachia hajapiga hatua mbili, ameshapiga mtu ngeta.
Ndio. Yes.
Maana wameshika roho mwili, hawajashika spirit.
Ndio. Ndio.
Siseme amen.
Amina.
Kuna wanawake wanafanya umalaya si kwa sababu amekosa fedha, lakini unaweza ukashangaa amezaliwa kwenye sehemu tajiri, lakini anawashwa, hawezi kukaa peke yake bila wanaume 10.
Ah ah. Yes. Ndio.
Kuna wakati ulikuwa unakutana na mwanamke wakati wa uzinzi wetu, mwanamke anakuambia mimi siwezi kulala na wanaume mmoja, mimi nataka wawili.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo unakaa unangojea mwenzako ashughulikie, wewe wengine umeshika na mkono unangojea amalize na wewe uingie. Na kwake hii ni sawa. Ile ni spirit.
Yes.
Hawezi akajitoa.
Ah ah.
Sema amina.
Amina.
Hata angefanya mila za kwao, hata angeabudu miungu ya kwao, hata angeenda kutafuta waganga, hiyo roho haiwezi kutoka.
Ndio. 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 Yes.
Laana.
Laana.
Kuna laana ya tatu.
Laana ya mahusiano.
Ndio.
Laana ya relationship.
Yes.
Hebu sema relationship.
Relationship.
Relationship ni mtu akikutana na mwanamke.
Yes.
Biblia inasema kwamba mtu akikutana na mwanamke, hata kama amekutana na malaya, si wawili tena, ni mmoja.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kabla sisi hatujamjua Yesu, wazazi wetu walikuwa hawajasikia habari za Mungu.
Yes. Ndio.
Mungu aliwapa knowledge kidogo.
Yes.
Maana alijua hawajalijua, hawajapelekewa Injili.
Ndio. Yes.
Kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, aliwapa kama maarifa.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu alikuwa na kabila lingine. Mtu alikuwa na kabila lake.
Ndio.
Na ukija ukitaka kuoa, unaambia mama yako au baba yako, mama, nimepata msichana nataka kuoa.
Yes. Ndio. Yes.
Na nimepata jiko.
Ndio.
Wanakuambia ni mtoto nani?
Yes.
Unawaeleza.
Ndio.
Wanaenda wanaangalia.
Ndio.
Huko kuna wachawi, kuna walevi, kuna watu wa mimba, kuna magonjwa ya kizazi hadi kizazi. Wakija na kuambia mtoto wetu huko kwetu hakunaga magonjwa ya pressure, usiwe huko wanakufa na magonjwa ya pressure.
Yes.
Walikuwa wanaelewa.
Ndio.
Wacha leo ukikutana na mtu kwa barabara, I love you.
I love you.
Utakuwa demu yangu jo, utakuwa my wife jo. Wewe ni mjinga, huna akili. Ndio maana nakuta ndoa nyingi leo zimekuwa zimechoka.
Yes.
Wacha niwaambie wapendwa.
Ndio.
Ndoa si gereza. Ndoa si mateso. Ndoa ni paradiso ndogo.
Yes.
Ndoa ni mahali pa kufurahia.
Ndio.
Ndio maana unaweza kuona mwanaume ameoa, amekonda akaanza kuona kitanda. Kimwangalia bibi yake anashindwa kubebwa.
Yes.
Maana ameingia kwenye furaha.
Hallelujah.
Lakini hii furaha huwezi kuipata kama huna knowledge ya Mungu.
Ndio.
Kama huna Mungu akae ndani yako. Nitakufundisha nini maana ya kuokoka.
Hallelujah.
Hatujafika hapa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ukilala na kahaba, unabeba laana za kwao zote.
Ndio. Yes.
Na wewe ukilala na kahaba, anabeba laana zako zote.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mwanamke ametembea na wanaume 100.
Yes.
Mwanaume ametembea na wanawake 200.
Ndio.
Zile laana zote unazo, ni mzigo mzito.
Yes.
That's why kitabu cha Matthew chapter 11.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Verse 28 inasema, njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anajua mna mizigo mizito.
Yes.
Hakuna ambaye anaweza kuitua pasipo Kristo.
Yes.
Umebeba laana za kina Kamau, umebeba za kina Atieno, umebeba za kina sijui hiyo kina nani.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Umebeba laana za Wakamba, umebeba za Wakikuyu, umebeba za Wajaluo, umebeba za Wachaga, umebeba za Wauganda, zote ziko ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Watoto wako hata hawaeleweki. Sasa unazaa watoto wengine unakuta ni mashoga, wengine ni malesbian, unashindwa kwenda kujaiko na lesbian.
Ndio. Yes.
Unakuta wengine wanatoa mimba, kwenu kuja kutoka mtu ambaye anatoa mimba.
Ndio. Ndio.
Maana walikombaini, wakabeba zile laana.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo Mungu alihuzunika.
Yes.
Akasema mwanadamu niliyemfanya nimemlaanije?
Ndio. Yes.
Lazima nitafute plan B.
Ndio.
Hebu semeni plan B.
Plan B.
Sema plan B.
Plan B.
Maana Mungu pamoja kwamba alimwadhibu mwanadamu, bado hakusikia furaha.
Ndio.
Bado alimhuzunikia mwanadamu.
Ndio.
Akatafuta njia nyingine ya kumsaidia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninyi wanaume, nyinyi wakina dada, mnanishangaza saa ingine.
Ndio.
Wewe unakutana na mwanaume, haujui kwao, haujui anko yake, haujui hata mjomba wake.
Ndio.
Unakaa naye miaka 10, miaka 6, unazaa watoto watatu, wanne, hujui kwao.
Yes. Ndio. Yes.
Eti ukikutana na mtu ambaye meet my husband, from where?
Wa nani?
Tuseme amen.
Amen.
Na kupatia knowledge itakayokusaidia kwenye maisha yako.
Yes. Ndio.
Na ukinisikiliza maisha yako yatakuwa salama siku zote.
Yes.
Mimi siamini kwenye wokovu wa mateso. Siamini kwenye wokovu wa shida. Wa kusema vumilia tu ndugu, Yesu atakutia moyo. From where? Wapi? Yesu alisema nilishinda na mtashinda.
Yes.
Tuseme amen.
Hallelujah.
Na kitakachokusaidia ni uwe na faith.
Ndio.
When you say you are born again without the faith you are nothing. Huwezi kupokea chochote. Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako hello.
Hello.
Watoto wa Mungu mnanisikiliza?
Yes.
Nisikilize hapa.
Hallelujah.
Sasa Mungu ameshalaani dunia.
Ndio.
Watu wanaishi kwenye shida.
Ndio.
Afanyeje? Kuna laana ya nne.
Ndio.
Laana ya nne ni ile unafanya madhambi wewe mwenyewe.
Yes.
Labda hujai kwenu hakuna watu wameshaifanya divorce. Ukafanya divorce leo.
Ndio.
Ujue hata watoto wako watakuja kudivorce.
Yes.
Hata wajukuu wako watadivorce.
Ndio.
Maana umeanzisha kizazi cha kudivorce.
Yes.
Kwetu kuna ugonjwa wa kisukari. Mimi sasa hivi nimeshafikisha 50. Na huko ukifikisha miaka 40 kisukari unakuwa nacho, wengine unakata hata miguu. Kwa sababu ya kisukari.
Ndio.
Hiyo ni laana moja tu nimekutajia.
Yes.
Laana ya pili hawazai. Wengine hawazagi.
Ndio.
Kunazaliwaga baadhi ya wanaume ambao hawazai.
Yes.
Shida si kwa kina mama. Na hiyo ndio kitu ambacho hata mimi kilitaka kuninyemelea, nikakwambia sikiliza. Mimi nimetoka kwenu, nimeenda kwa Yesu.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Mimi si kizazi chenu tena. Ukisikiliza ile somo Hautaangalia familia yako ni maskini. Hautaangalia familia yako na divorce. Hautaangalia familia yako ina walevi. Leo nataka kuingize kwenye ufalme mwingine. Yaani kuingize kwenye kizazi kingine. Uzaliwe upya.
Hallelujah.
Hii DNA ya mwanadamu wa kwanza ambaye alitenda dhambi ifutwe.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Pastor, Mungu akafanya mpango.
Hallelujah.
Imagine magari tunaendesha vizuri, yanatuangusha. Nyumba zinawaka moto. Ndege zinaanguka. Nguo tunavaa zinatuharibu. Sema amina.
Amina.
Zile zinatuletea UTI. Kila kitu ni shida. Maana dunia ililaaniwa. Ukilima mashamba kwa shida, kutafuta hela kwa shida, kila kitu kwa shida. Sawa sawa na neno ambalo Mungu alitamka. Sikiliza. Sema amina.
Amina.
Mungu akafanya plan B. Hebu sema plan B kwa sauti kubwa.
Plan B.
Semeni plan B.
Plan B.
Kitabu cha nani? John chapter 3 verse 16. Nani kuambia kitu? John chapter 3 verse 16.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Kama vile imeandikwa.
Kile kitabu cha John chapter 3 verse 16.
Wapendwa, niwaambie kitu, naomba Mungu anisaidie niwe na gari kubwa. Hiyo ndio natamani sana, nimeamua kuliongea hadharani leo. Gari kubwa na hema kubwa na viti vingi. Sitaki kuhubiri, nataka nifundishe. Maana hata Yesu alipokwenda kwa Petro hakumhubiria, hakumtabiria kwa umerogwa, alifundishwa. Hata kama kulikuwa na uchawi ulienda tu, hakuna haja angeambiwa nani kamloga. Tuseme amen.
Amina.
Asema amina.
Amina.
Mkitaka kunisupport mnisupport.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. John chapter 3 verse 16.
Nasema nini pastor?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi Kwa hivyo pamoja kwamba Mungu alilaani dunia bado aliipenda. Ni kama wewe mzazi, unaweza ukamwadhibu mtoto, lakini ukaangalia vile umemwadhibu ukajisikia tena unahuzunika. Wangapi walishaadhibu watoto alafu baadaye ukasikia kwa nini nimefanya hivi? Weka mkono juu. Ulishapiga mtoto wako alafu ukajiuliza why nimefanya. Hivyo ndio Mungu alifanya. Amelaani watu tayari. Lakini Mungu bado ana stress. Why?
Kwa nini?
Kwa nini nimeruhusu mwanadamu apate mashida? Wana divorce, wanatoa mimba, wengine wamekaa kiajabu ajabu. Leo hii kuna watu wanaongezea matanye, wanaongezea matiti, wanaongezea ulimi, wanakaa kama mashetani, wamekataa kuolewa. Ni laana hizi. Tuseme amen.
Amina.
Yaani umepewa kalio lako limekaa vizuri hivi, unataka likae hivi. Maana alikwambia wanaume wanataka makalio limekaa hivi. Unajisumbua kwa ajili ya mwanaume. Ni laana, sikupenda. Kila mwanamke unayemwona awe mfupi, awe mrefu, awe black, awe mweupe, kuna Mungu mtu special aliumba kwa sababu ya kupenda vile alivyo. Ukijibadilisha akija atakukosa, ataenda kwa mwingine, utabaki kuitwa single mother. Ni laana. Maana yule ulioumbiwa kuja kwako, alipokuja kuangalia alikukosa. Akakutana mtu mwingine mweusi pale akamwambia you are very beautiful. Sema amina.
Amina.
Uko na weusi, unaitwa ile black beauty. You are very black beauty. Wewe ni black beauty sana, uko poa. Na kitu na kibaki kingine hapa kinaenda kikajiwekea. Kwa zamani walikuwa wamezaki dawa, walikuwa wanachukua steel wire.
Yes.
Nywele zinawekwa kile kimchungu kinachomwa kwa nini? Kwa jiko, alafu inafanya yaani watu wanajitesa. Yaani ukimpata Yesu hauhitaji kujiremba. Nguvu ambayo Mungu ataiweka ndani yako ambayo ni ya kiutawala. Itataki yeyote umtakaye.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuolewa ni haki yako, wala shetani hawezi akazuia.
Yes.
Hebu soma.
Nitasoma. Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na kitabu cha John chapter 10 verse 10 nasema shetani ni mwizi ambaye anakuja kuiba, kuharibu na kuiba na kuua. Lakini mimi nimekuja wawe na uzima tena, wawe na uzima tena. Uzima ambaye Yesu anazungumzia si uzima wa mwili peke yake. Maana usoma kitabu cha Deuteronomy chapter 3 verse 19 nasema ameweka mbele yako uzima na baraka, ameweka laana na mauti. Kwa hivyo ukibeba uzima inakuwa ni baraka kwenye kazi, baraka kwenye ndoa, baraka kwa watoto, baraka shambani kwako, yaani mpaka ng'ombe zako zinakuwa na upako. Hata kama una mbuzi sema bee, inakuwa na upako. Maana nasema nitabariki mpaka kondoo zako. Sema amina.
Amina.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hautapata kwa pesa kwa kustruggle. Wakati nilipokuwa na ukimwi, nikaamua kumpa Yesu maisha ili nisamehewe tu nisife kwa dhambi. Sikujua Yesu ananiponya. Yesu aliponiponya, pesa zilitembelea. Nikajikuta Guangzhou. Mtu ambaye hajaenda primary, lakini nimekaa kwenye ndege. Nimetulia naangalia tu kompyuta tu pale. Sema amina.
Amina.
Nakula kuku na majuisi.
Yes.
Kitu ambacho sijawahi kufikiria tangu nizaliwe. Yaani kupanda ndege kwangu nilikuwa naona kama ni ndoto.
Ndio.
But now ninapanda. You know why?
Yes.
Maana laana iliondoka. Ngoja tutasoma.
Ndio.
Endelea.
Nitasoma verse 17.
Soma, unajua ni refu sana.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, ili ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiamini. Kwa hivyo mtu yote ambaye hajaamini tayari alishahukumiwa tangu wakati wa nani? Wa Adamu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Lakini ukishamwamini Yesu anakuondolea hukumu.
Ndiyo.
Yaani una escape laana.
Yes.
Hukumu ni laana.
Ndiyo.
Wakati Mungu alimtamkia Adam, akamwambia umelaaniwa, shetani alichukua authority ya kuja kumwingia kwa mwanadamu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa hivyo mtu aliyelaaniwa kulogwa hawezi kujizuia, utalogwa tu, huna kitu ambacho kukulinda.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Mtu ambaye amelogwa, mtu ambaye ana laana, mapepo ya aina yoyote anaweza kumvamia, magonjwa yanaweza kaingia, umaskini unaweza kaingia, divorce inaweza kaingia, kwa sababu unaishi ndani ya kasi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Laana inakufuata Biblia inasema utaifuatwa na laana uingiapo na utokapo.
Ndiyo.
Ukiingia kwenye basi umelaaniwa.
Yes. Ndiyo.
Ukienda kwenu Murang'a umelaaniwa.
Ndiyo.
Upande ndege uende USA umelaaniwa. Uwe na magari umelaaniwa.
Yes. Ndiyo.
Maana na magari na kansa na kisukari na mapresha inakusumbua.
Yes. Ndiyo.
Hauli pesa yako kwa raha. Unatembea na oxygen kwa pua.
Yes.
Maana wewe unadhani pesa ndio kila kitu. Pesa sio kila kitu.
Ndiyo.
Mtu akiwa na pesa kama hana Mungu ni kazi bure.
Yes. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una pesa lakini watoto wako ni malesbian.
Ndiyo.
Una pesa watoto wako wanakuandikia message.
Ndiyo.
Mtoto akiwa anakuambia dadi naolewa.
Yes.
Ukimuuliza kwa nini unaolewa na wakati ni mwanaume, anakuambia ni right yangu.
Ndiyo.
Unakuta umezaa watoto wote hasara.
Yes.
Hakuna hata mmoja wa maana. Mpaka unauliza nimekosea nini Mungu?
Ndiyo.
Mungu anasema ametoa mwanae wa pekee ili kila muamini asipotee, bali ukimwamini uwe na uzima wa milele.
Yes. Ndiyo.
Kama hujamwamini tayari umehukumiwa, uko chini ya hukumu.
Yes. Ndiyo.
Kwa hivyo Mungu alikuja kutuondoa kwenye hukumu.
Yes. Ndiyo.
Neno kuokoka linamaanisha hivi: watu wako kwenye gari lilianguka kama ile ndege ya India, lakini kuna mtu mmoja ametoka akiwa mzima.
Yes. Ndiyo. Yes.
Hiyo ndio maana ya kuokoka.
Ndiyo. Yes.
Umetoka kwenye hatari, umetoka kwenye laana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amina.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Sasa ili Mungu akutoe kwenye kizazi cha kibinadamu, maana Mungu ilibidi afanye mpango, amlete mwanadamu ambaye hajaumbwa katika mwili, hajaumbwa na udongo.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Adamu wa kwanza amelaaniwa, ameumbwa na udongo.
Ndiyo. Yes.
Wanaozaliwa chini yake wote wamelaaniwa.
Ndiyo.
Mungu akasema nitafanya mpango mwingine, nimtoe mwanadamu wa roho, sema amina, ambaye atawazaa tena upya, uzaliwe mara ya pili.
Ndiyo. Amina. Yes. Ndiyo.
Hello. Hebu soma John chapter 3 from verse 1.
Hello.
Nataka nifundishe kitu. Yaani lazima ununuliwe kwenye kizazi kilicholaaniwa, utolewe. Sema amina.
Amina.
Utolewe DNA ya tangu wakati wa nani? Wa Adam.
Yes.
Ili shetani akikuangalia haoni DNA ya mwanadamu, anaona DNA ya Mungu ndani yako.
Ndiyo.
Si useme amen?
Yes. Amina.
Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa John chapter 3 verse 1.
Inasemaje, pastor?
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Mkuu wa Wayahudi.
Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sasa sikiliza, ulizaliwa na mwanadamu, uzao wako unasoma mwanadamu aliyelaaniwa.
Yes.
Inabidi Yesu aje akuzae mara nyingine, uzaliwe in spirit mara nyingine.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ndio maana mtu mmoja anapookoka malaika wanashangilia.
Ndiyo.
Mtu akizaliwa katika mwili analia, lakini mtu akizaliwa katika roho malaika wanashangilia, maana ametoka kwenye ulimwengu wa laana ameingia kwenye ulimwengu wa uzima.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Hallelujah. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilibidi Mungu agharamike amtoe Yesu dhabihu.
Yes. Ndiyo.
Yesu ni nani? Yesu ni Mungu aliyevaa mwili akazaliwa kama mwanadamu.
Hallelujah. Yes. Ndiyo.
Nisikilize hapa, kitabu cha John chapter 1 verse 1.
Hallelujah.
Nataka nikufundishe kitu kitakusaidia. Yaani Mungu ilibidi azaliwe kama mwanadamu ili atuzae, ili sisi tukiitwa asiitwe tu Mungu, lakini aitwe Baba.
Yes. Ndiyo. Hallelujah. Yes.
Maana kwa kuitwa Mungu ni Mungu wa vitu vyote, ni Mungu hata wa shetani, ni Mungu wa mapepo, ni Mungu wa majini, lakini kwa kuitwa Baba amejiseparate.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Hallelujah. Yes.
Sio kama umenielewa?
Amina.
Sema amina, soma pasi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Kwa hivyo jamaa alifikiria nitaingiaje kwa tumbo la mamangu na ndevu zangu ndio ziko mvi hivi.
Ndiyo. Yes.
Na vile akamwambia asipozaliwa katika roho, in spirit.
Yes.
In spirit ni kuamini. Hebu sema kuamini.
Kuamini.
Mwambie hawa watu hawazungumze. Tokeni kwa hizo viti.
Hallelujah.
Hebu semeni kuamini.
Kuamini.
Soma basi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
John chapter 1 verse 1.
Imesema nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Aha. Na hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Sikiliza, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kwa hivyo kwa maneno hayo, Yesu ni Mungu ambaye alivaa mwili, akavaa mwili wa mwanadamu.
Yes. Ndiyo.
Kwa hivyo Yesu Mungu ana ubinadamu 100% na umungu 100%.
Hallelujah. Yes.
Mstari wa 14 unasemaje, pastor?
Nitasoma verse 14.
Aha.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Naye neno akafanyika mwili. Huyo Mungu akafanyika mwili.
Yes.
Ndio maana haikutajika mwanaume alale na mwanamke.
Ndiyo.
Mitume wote wamezaliwa kwa matendo ya ndoa.
Yes.
Walikuwa mitume wote wakina Elia, wakina Musa, wote matendo ya ndoa yalifanyika.
Hallelujah. Yes. Ndiyo.
Lakini Yesu hakuhitajika tendo la ndoa ndio azaliwe, maana yeye mwenyewe ni Mungu.
Ah. Yes.
Ilibidi ashuke ndani ya tumbo la Mariamu.
Ndiyo.
Kwa hivyo Mariamu alikuwa kwenye shida, alikuwa amebeba mtu ambaye analia, lakini anamjua.
Yes. Ndiyo.
Unaona?
Hallelujah.
Wewe ukibeba kama mtoto wako hapo analia hapo anakufahamu, akikutajia kitu sitakimbia mama. Utakimbia. Sema amina.
Amina.
Akazali huyo neno akafanyika mwili.
Mwili. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Naye neno akafanyika mwili. Naye tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hivyo Yesu alionekana kama kiuhalisia, Yesu si mwana, Yesu ni Mungu, lakini alionekana kama mwana aliyezaliwa na mwanadamu.
Ndiyo. Hallelujah. Yes. Ndiyo.
Mungu mwenyewe akajitoa dhabihu, akazaliwa kama mwanadamu, akakubali kuonewa na wanadamu, akakubali kutukana na wanadamu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Wanadamu hawakumuelewa, alikuwa ni Mungu, lakini akavaa mwili ili amtoe mwanadamu kwenye kizazi cha laana, amzae.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mstari wa 12 nasemaje? Sema amina.
Tasoma mstari.
Sijasikia amen jamaa. Amen. Munitie moyo na mimi nisikie na kufundisha.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hivyo kumpokea Kristo unapewa kipawa cha kufanyika mtoto wa Mungu.
Yes. Ndiyo.
Unaondolewa utoto wa mwanadamu wa asili, unaingizwa kwenye utoto wa Mungu.
Yes. Ndiyo.
Mungu anakuzaa mwenyewe.
Yes. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Ndio wale walio jina lake. Sikiliza. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya Mungu, wala si mtu alifikiria wazaa, bali kwa hivyo ukishampokea Kristo anakuzaa mara nyingine, unaitwa mtoto wa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yes. Ndiyo.
Unaondolewa DNA ya mwanadamu wa asili, unapewa DNA ya Mungu.
Yes. Ndiyo.
Kile kinafanya Wakristo wengi wanashindwa kuacha dhambi, wameokoka mdomoni, lakini hawajazaliwa mara ya pili.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ukizaliwa mara ya pili, hauachi dhambi kwa nguvu zako, hauachi nguvu kwa dhambi zako kwa kung'ang'ana, inakuwa automatic.
Ndiyo. Ah. Ah. Yes.
Unajikuta umechukia uzinzi, umechukia uongo, umechukia ubaya, maana umezaliwa mara ya pili.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
DNA yako inasoma Mungu.
Yes.
Shetani akija kikuchungulia, anaona Mungu ndani yako, anakimbia.
Ndiyo. Yes. Hallelujah.
Wachawi akitaka kukuloga, wanaona wewe una damu ya Mungu. Kwa sababu gani?
Yes.
Yule ambaye ana DNA ya mwanadamu amelaaniwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo shetani ana authority juu yake.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alienda kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo na mamlaka ambaye alipewa pale kwenye bustani baada ya kuasi Adamu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Shetani akaanza kumpiga mwanadamu, lakini Yesu alipoenda kuzimu akamnyang'anya, akaja akawapa wanaomwamini.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ndio maana leo tuna nguvu ya kutoa mapepo. Mimi ukiniambia natoaje pepo, I don't know.
Ndiyo.
Mimi ukiniambia nikiombea mtu anapona, anaponaje, sijui.
Yes.
Just nimeamini.
Hallelujah.
Sema amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kitabu cha Jacob chapter 1 verse 18. Hii nataka nikusaidie mtu wa Mungu. Kuokoka ni kuescape, ni kutoka katika uzao wa kibinadamu, unaunganishwa na uzao wa Mungu. Mungu anaitwa baba yako. Sema amina. Amen yako iko chini kama hujaelewa. Sema amina. Na ukiona mtu aseme amen, labda imemwingia vizuri sijui, ama labda ni mchawi. Sema.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Yakobo chapter 1 verse 18.
Nasema nini pastor?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa kupenda kwake Mungu Alituzaa sisi Kwa hivyo tunazaliwa kwa neno la kweli.
Yes.
Yaani Yesu alituzaa kwa neno, ambaye neno ni Kristo.
Yes.
Unapopokea Kristo umelipokea neno, ambaye hapo mwanzo lilikuwa kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Naye Mungu naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno akafanyika mwili.
Ndio.
Naye akazaliwa kwetu.
Hallelujah.
Tukaona utukufu wake kama mwana pekee.
Yes. Ndio.
Na wote wanaompokea anawapa uwezo kufanyika wa.
Yes.
Unapewa kipawa.
Ndio.
Mtu akishazaliwa mara pili, laana inaenda bye bye.
Ndio.
Hebu sema laana bye bye.
Yes. Laana bye bye.
Sema laana za ukoo wetu bye bye.
Laana za ukoo wetu bye bye.
Kama kwenu hawajawahi kujenga, unaanza kujenga. Kama watu walikuwa wasomi, unaanza kusomesha.
Yeah. Yeah.
Kama kwenu kulikuwa kuna makuhani, unaanza kuuza makuhani.
Yeah.
Maana wewe si uzao wa kwenu tena, uzao wako ni wa kimungu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana watoto wangu sikuwaita majina ya baba yangu na mama yangu, nimewaita majina special.
Yeah.
Maana jina ni spirit.
Ndio.
Unapoita mtoto jina la nyanya yako, kama nyanya yako alikuwa mchawi, wewe na uhakika mtoto wako atakuwa mchawi.
Yes. Ndio.
Kama alikuwa mlevi, wewe na uhakika atakuwa mlevi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Siku hizi nasikia eti nyanya yako anakuja kwa anakuambia hujanizaa na kuzaa nikupeleke wapi, na wakati wewe ni mlevi. Sema amina.
Amina.
Mimi nimezaa kizazi kingine, kizazi kilichobarikiwa.
Yes. Ndio.
Nimehakikisha hata majina ya kwetu hayapati.
Yes.
Ndio maana anaitwa mmoja Testimony, wa pili anaitwa Anointed, wa tatu anaitwa Peacemaker.
Yes.
Huyu wa nne ambaye ndio mke wangu ako naye sasa hivi ana mwezi na wiki 2, anaitwa Joy Maker.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ukimwita Testimony, mwite majina mawili. Anaitwa Testimony Mbarikiwa.
Yes.
Anointed anaitwa Anointed Kibali.
Ndio.
Peacemaker anaitwa Peacemaker Pendo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Joy Maker anaitwa Joy Maker Ushindi.
Yes.
Sasa unaita mtoto wako nyanya yako na umeokoka. Wewe sikiliza, majina ni spirit. Ndio maana Mungu alikutana na watu.
Yes.
Yesu alikutana na Petro akamwambia hutaitwa Petro, hautaitwa Simoni.
Ndio. Yes.
Alikuwa anaitwa Simoni, utaitwa Petro.
Yes.
Mungu alikutana na Jacob. Alikuwa anaitwa Jacob. Jacob maana yake inamaanisha ni mtu muongo. Na mnajua Jacob alikuwa kwa muongo.
Yes. Ndio.
Akamwambia hutaitwa tena Jacob, utaitwa Israel. Maana yake umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuanzia leo ka exchange majina ya watoto wako kama ndio ya nyanya yako.
Yes.
Majina yana meaning. Ndio maana Mungu hakuruhusu hata Mariamu amuite Yesu jina.
Yes.
Akapeana jina yeye.
Ndio.
Akasema ataitwa Kristo.
Yes.
Kristo maana yake ni mpakwa mafuta.
Ndio.
Yesu maana yake ni mkombozi.
Yes.
Kwa hivyo nilibeba destiny ya maisha yake.
Ndio.
Wewe unampa jina lako unamuita Wanjohi, ndio anaanza kuwa mlevi kwa barabara.
Wa Mario.
Mwingine anaitwa Masumbuko, kinasumbuka tu saa zote. Leo tu na jina moja inatoka Ndekunyea, yani mtu akujikunyia. Namkuta watu akitembea kimejikunyia kwa barabara kimekunywa, maana jina lake lina operate. Kwa hivyo tukanunuliwa kupitia damu ya nani? Ya Kristo.
Yes.
Haya, soma pale kitabu cha Jacob, nani? Peter 1:18. Mtu akikwambia anakukomboa laana yako kwa fedha, anakukomboa kwa kutoa fedha, eti laana yako ivunjike, mwambie huyu ni shetani na ni mwizi. Laana ivunjiki kwa fedha, laana iondolewi. Laana inaondolewa kwa kuamini Kristo na kuzaliwa mara ya pili na kuitwa mtoto wa Mungu.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Ukiitwa mtoto wa Mungu, laana bye bye, sio pesa yako.
Yes. Bye bye.
Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa First Peter chapter 1 verse 18.
Soma ilivyo. Inasema nini baba?
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa uliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha ama kwa dhahabu, upate kutoka katika laana za usiofaa uliyopokea kwa baba yako, bali kwa damu kama mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, Yaani ya Kristo. Kama ungehitaji kutoa sadaka kama kina Gideon, maana siku hizi matapeli nakwambia Gideon alitoa ng'ombe, na wewe unaweza kuta kuna mchai wa kwenu alitoa sadaka kubwa, labda alitoa ng'ombe mbili, unahitaji utoe zaidi ya ile yake ndio ivunje madhabahu yako.
Yes.
Ni majambazi.
Ndio.
Maana hakuna sadaka inapita damu ya Yesu. Anasema damu tulia, hatukununuliwa kwa fedha, kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha ama kwa dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo usiofaa. Kwa wazazi wetu tulipokea umalaya, ujambazi, magonjwa, divorce, utasa, utoa mimba, tukakombolewa kupitia damu ya Yesu. Akawekwa pale msalabani, akasema yote
yamekwisha.
Matthew chapter 10 verse 8. Mimi sikatai mtu anaweza tumia tamaa ya upole, hata hii speaker unaweza tumia. Biblia imesema hata kina Petro alitumia vitambaa, hawakuuza na hawakuuzia watu ndio wakombolewe. No, hawakuombea watu ndio wakombolewe. Ukombozi unakuja kwa toba. Sema amina. Ameweza kwa ukombozi ni kutubu tu.
Ukombozi ni kutubu tu.
Na kuamini Yesu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Matthew chapter 10 verse 8.
Sasa hapa kama Mungu amekupatia kipawa kama mchungaji, mimi nimepewa kipawa cha kutoa mapepo, cha kuombea magonjwa, labda viwete wasimame, labda vipofu waone, ama wafu wafufuliwe. Yesu anasemaje?
Matthew chapter 10 verse 8. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni ukoma, toeni mapepo, mmepata bure. Kwa hivyo Biblia inasema toeni bure, mmepata bure. Hata kama ulinunua mawe, ukanunua mafuta, ukanunua vifagio, na miujiza ukatokea, hata hapo hapakuwa na Mungu. Na ukitaka kujua Mathayo chapter 7:21. Usimpime mtumishi wa Mungu kwa karama alionayo, mpime kwa neno. Sema amina. Hiyo amina imekuwa ndogo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Na haribu biashara za watu, watanitumia majini, nitawatwanga.
Yes. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Matthew chapter 7 verse 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye wa mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mpepo, na kwa jina lako kufanya miujiza.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako tukatoa pepo, kwa jina lako tulifanya miujiza.
Ndipo nitawaambia, dhahiri sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ndipo nitawaambia, Sawa sawa. Kwa hivyo walikuuzia mafuta, muujiza ukapatikana, lakini Yesu hakuwepo.
Ndio.
Yesu akasema tatu kama nabii wa uongo watafanya ishara na miujiza mikubwa, watawapoteza wengi, hata yamkini hata wateule.
Ndio.
Hauhitaji kutoa mafuta wala mawe, hauhitaji kutoa pesa yako ukombolewe. Just believe. Imani ndio mtaji wako.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako imani ni mtaji.
Imani ni mtaji.
Petro alipohubiriwa, alipofundishwa na Yesu, akiwa kwenye chombo.
Yes. Ndio.
Sasa na kitabu cha Luke chapter 5 from verse 1 mpaka verse 8.
Yes.
Akafundishwa kwanza.
Ndio.
Alipomaliza kufundisha Yesu, akamwambia sasa peleka nyavu kilindini.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans chapter 10 verse 17.
Yes.
Imani huja kwa kusikia.
Ndio.
Na huja kwa kusikia kwa neno la Kristo.
Yes.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anampa habari za Kristo.
Ndio.
Akasikia ile neno, likajenga imani.
Yes. Ndio.
Pale pale ambapo alikuwa apata samaki, akaambiwa peleke nyavu, samaki zikajaa.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuambiwa umerogwa, hakuambiwa una laana za kwenu. Alihitaji neno.
Yes. Ndio.
Neno la Mungu likikuzaa, laana ina nguvu juu yako.
Ndio. Yes.
Mimi si mtu wa kwetu, mimi ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Usiseme neno.
Amina.
Mwambie jirani yako DNA yako inasoma nani?
Yako inasoma nani?
Ndio maana wakati mwingine unaenda pomoni unazaa mtoto analia tu non-stop. Maana majini ya mababu zako yamemvamia.
Yes.
Yanamtesa, analia mpaka unaona ni kama tazimia. Sasa wanakuja nakwambia hujamuita jina la fulani. Ukimuita unaona amenyamaza. Sababu ile pepo limekuja limemkalia.
Yes.
Maana umekubali kutawaliwa na ile pepo.
Ndio.
Yule mtoto akiwa mtu mzima anaishi kwa mateso. Nataka nikusaidie. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo ilibidi mwanadamu mwingine azaliwe.
Yes.
Kitabu cha First Corinthians chapter 15 anzia 47. Hii ikusaidie na ikuweke huru kabisa. Unahitaji tu kuzaliwa mara. Kuzaliwa mara pili ni kuamini. Nasema anayezaliwa mara ya pili ni nani? Nitakufundisha maandiko hayo. Maandiko yako hapo mengi tu.
Usiende kanisa na kuambiwa tu receive. Receive. Ninaona ukienda Ulaya, ninaona ukiolewa, mume wako atatoka Japan. Where? From taletoa jini.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 verse 47.
Nasema nini, pastor?
Mtu wa kwanza atoka katika nchi
Sikiliza, mtu wa kwanza anatoka katika ardhi, Ni wa udongo.
ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo.
Kama alivyo wa udongo, Ndivyo walivyo. Kama umelaaniwa, wa udongo amelaaniwa, hata wa udongo wamelaaniwa.
Yes.
Kama wa udongo anakufa, hata wa udongo anakufa.
Yes.
Kama wa udongo kuna magonjwa, hata wa udongo aliyezaliwa naye ana hayo magonjwa.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Huwezi ukaescape. Kwa hivyo Yesu alizaliwa akiwa mtu wa pili ambaye ametoka mbinguni katika spirit.
Ndio. Hallelujah.
Sema amina.
Yes.
Akavaa mwili, akaingia ndani ya tumbo la Mariamu ili akuzae wewe kwa njia ya imani.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Endelea, anza tena vizuri.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naomba maji.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo wa udongo, ndivyo alivyo wa udongo.
Kama alivyo wa udongo, ndivyo alivyo wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wa mbinguni.
Kama tuliouchukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Kama tulivyochukua sura yake ile wa udongo, Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ah, nyinyi mnanibo. Semeni haleluya. Mama mwingine unajifichaga sana.
Haleluya.
Na sijasikia watu akikwambia salimia hata. Sijui amekusahau Joshua, sijui amekutupa, mtajipanga. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Kwa hivyo yule wa duniani akiangaliwa amejaa laana ambazo zilianzia kwenye bustani ya Eden.
Yes. Ndio. Yes.
Ilibidi azaliwe mtu wa pili ambaye hatokani na udongo, ametoka mbinguni, ili akikuzaa utolewe DNA ya mtu wa duniani, uvalishwe DNA ya mtu wa mbinguni, uwe ndani yako kuna uzao wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Hallelujah.
That's why the Bible says, First John chapter 3 verse 9. Show my verse. Mtu ambaye amezaliwa mara pili hatendagi dhambi na hawezi kutenda. Ananiambia pastor, unajua kuna mtu mkamilifu. Kama unajua wewe si mkamilifu, mbinguni uende. Maana Biblia inasema kule hakuingii kilicho kinyonge. Na Yesu hayuko mbali. Niwaambie ukweli. Sijapewa neema kuhubiria injili za nyakati za mwisho. Lakini ukweli, ishara zote zimejulikana. Yesu alitupatia nafasi ya kujua nyakati na majira, lakini siku na saa alitukatalia. Lakini alisema nyinyi mnapoona mvua imeweka mawingu mnajua. Kwa hivyo siku zile zikikaribia mkiona hivi, nani hajaona? Sasa hivi nani inaitwa Iraq. Wameleta corona, mnafikiria corona ilikuja tu kwa sababu ni ugonjwa. Si ni vitu vimetengenezwa na wanadamu. Maana wanadamu wanataka wapunguze watu ndio waweze kuwatawala. Walete ile ulimwengu inaitwa World Wide Order. Ile inaitwaje ile ya mpinga Kristo ambayo dunia nzima itakuwa na serikali moja. Neno la Mungu litakuwa limeondolewa. Lakini mimi sitaki kuhubiri maana hiyo sijaipewa. Takuchanganya. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. First John chapter 3 verse 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Sikiliza. Sikiliza, mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi wala hawezi kutokana kuzaa, hawezi kutenda dhambi kwa sababu DNA yake inatokana na Mungu.
Ndio. Yes.
Wangapi wamenielewa?
Hallelujah.
Ile dada namuona.
Hallelujah.
Nafikiri nilikuwa na naanza kupata picha.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Anasema mtu aliyezaliwa na Mungu. Sasa nauliza leo, walokole wana mipango ya kando? Walokole hawazini? Walokole hawaibi? Hii ni ulokole bandia. That's why unakuta hakuna maskini kama aliyeokoka. Kwa sababu ukishaingia kwa Yesu, anza kutaja jina la Yesu ovyo ovyo na utembee na Mungu, shetani atakuhalasi.
Ndio. Yes.
Bora hata ungebaki kwa shetani. Uendeshe magari na uwe mgonjwa.
Ndio.
Uendeshe magari na uwe watoto wako. Hiyo ni haina shida.
Ndio.
Maana Biblia inasema kwamba don't lie yourself. Kama ni mchafu zidi kuwa Si ni kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 mstari wa 22.
Mchafu.
Nasema mtu mchafu azidi kuwa mtakatifu azidi kufanyaje?
Mchafu. Mtakatifu.
Kujitakasa. Maana yake don't lie your, yaani unaenda kanisani haleluya ribasana na ni kazinzi kachafu.
Mungu hacheki vile unavyofikiria. Mungu alikubali kugharamika.
Yes.
Anaachilia neema usamehe bure.
Ndio.
Dhambi ya makusudi huwa haisameheki vile unavyofikiria kirahisi.
Yes.
Nitakufundisha kama unataka.
Hallelujah.
Anasema mtu wa kwanza atoka duniani ni wa udongo.
Ndio. Yes.
Wanaozaliwa na yeye wanafanana na yeye.
Ndio. Yes.
Mtu wa pili ametoka mbinguni, wanaozaliwa na yeye wanafanana na yeye.
Ndio. Yes. Ndio.
Vile tulikuwa na sura ya huyo wa kwanza, hivyo ndivyo tutakachukua sura ya huyo wa pili ambaye ni Kristo, ambaye DNA ya Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Hebu fungua kitabu cha Warumi. Hey. Warumi 11:29 kama sijakosea. Inasema kama wewe ni mwana wa Mungu, hata mimi ni mwana wa nani? Kama Yesu ni mwana wa Mungu, hata mimi ni mwana wa nani? Jamani, ukiitwa mwana wa Mungu na kuwaje? Ngoja niwaambie kitu. Ukiitwa mwana wa Mungu, ndio nikwambia, ukiona Mkristo anatishiwa na mtu anamwambia ngoja niende Kitui nitarudi. Analala usiku kucha akisema amesema anaenda Kitui kwa jina la Yesu. Wewe unaomba maombi ya uoga. Mimi ukiniambia naenda Kitui, kama nilikuwa naomba siku hiyo siombi. Kwa sababu siombi kwa sababu umenitisha. Naomba nalala, maana kuomba ni part yangu na Mungu. Siombi kwa sababu kuna tatizo limenisumbua. Naomba kwa sababu ni relationship yangu na Mungu. Sasa ukikuta kusema shetani shida unawasumbuka bure. Mimi hata uje uloge jukwaa, uloge hizi speaker, mimi sisumbuki. Wewe loga, utaona nimekuja hapa na nimehubiri. Na watu wafungulie. Sema amina. Na leo Mungu atafungua watu wapi? Hapa, soma pasi. Ile kitabu inasema Yesu ni ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ni 8:29. Hebu. Yesu ni ndugu wa kwanza. Hebu semeni hivi, ngoja niwaambie kitu. Mtoto wa ng'ombe anaitwa nani? Ha? Mtoto wa ng'ombe ni wa nyoka, wa kuku na mtoto wa Mungu. Sasa tunapewa cheo cha kuitwa miungu na pia hatuchichui. Wewe ukiona mchawi anakutisha unaweza sema shindwa shindwa, maana umefundishwa mafundisho ya uoga kila wakati. Sijui kuna mende anatembea kwa nyumba yako, si wa kawaida. Kuna paka zimeruka kwa bati, ndio unasikia kama mama akisikia paka imeruka tu, kangara imeona panya, anapiga simu pasta. Kuna paka imepita hapa, si ya kawaida. Hiyo mlio ni kama nimetumiwa. Wewe huna adabu. Hata mbingu zinakuangalia zinakushangaa. Mtu mwenye Yesu haogopaki. Biblia inasema hatukupokea roho ya uoga, tumepokea roho ya ujasiri na ya nguvu. Aliyeokoka haogopi uchawi, wala uchawi hauwezi kumdhuru chochote. Wewe kama unajua kuroga, roga. Kama kwamba ni Freemason ukajaribu mazingaombwe yako, nitakung'oa macho. Usiseme amen. Mwambie mwenzako hello. Soma pasi. Yesu, kwani hiyo andiko limepotea kwa kichwa changu aje? Pasa, acha pasa tutafute. Yesu ni ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ni ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, DNA yako inasoma nani? Si umuulize jamaa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Romans chapter 8 verse 29.
Kumbe nilikuwa sahihi.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Aliyewajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, tufananishwe na mfano wa mwana wake,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza Kumbe sisi ni ndugu zake Kristo. Ukishazaliwa mara ya pili unajointishwa kwa Kristo, unaitwa mwana wa Mungu.
Yes.
Siku moja wanafunzi wa Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wake, Wayahudi walimtokelezea, wataka kumpiga kwa mawe.
Ndio. Yes.
Yesu akawaambia, kwa nini unataka kunipiga kwa mawe?
Ndio.
Ni jambo gani nimefanya baya kwenu?
Yes.
Wakamwambia, wewe unajifanya, wewe ambaye ni mwanadamu unajifanya kuwa ni Mungu, hatukupigi kwa sababu ya jambo baya umefanya.
Ndio.
Tunakupiga kwa sababu unajifanya ni Mungu. Hebu soma pastor.
Yes.
John 10 and 34. Ndio ujue ukishaokoka wewe una umungu ndani yako. Usitembee ukiwa unaogopa ogopa. Mimi sitaki ile imani ya kusemaga eti ukiamka asubuhi lazima utakase mikono maana hujui nani unayesalimia. Haya. Sasa Yesu atakaa ndani, natakasa tena Yesu. Paulo alisema sio Kristo anaishi, sio mimi naishi bali ni nani? Ni Kristo. Kama ni Kristo anaishi ndani yako, unatakasa nani? Ni imani za uoga uoga. Wacha wale ambao wako klasi ya chini mafundisho hiyo, wale wameokoka jana. Lakini wewe ambaye umeingia kwenye wokovu miaka 5, ufike kiwango cha kiungu. Ikifika ni wakati unataka gari, unataka kujenga nyumba, hauwezi kufunga 21 days ukiomba nyumba. Unatamka linatokea. Mungu alisema dunia iwepo ikawepo. Akasema nyumba iwepo ikawepo. Hapa kanisani kwetu kuna huyu mama amekaa pale, sijui yuko wapi.
Alikuwa ameshika mimba akapata naitwaje? Akaenda kupimwa, akaambiwa hiyo mimba iko na mtoto wa kike. Na akaambia mume wake sasa imepimwa ni mtoto wa kike. Mume wake akamwambia sisi tulishafundishwa imani bana. Hii mimba atazaliwa mtoto wa kiume. Nakumbuka siku moja wakati alipata shida, mimi nilienda kuwabeba nikapeleka Lang'ata. Sasa wakati ameenda kujifungua ni saa sijui saa 9 usiku tulienda ama saa ngapi. Ameenda wapi yule mama? Simuoni. Kuna mikimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madaktari wakaja akamwambia bwana yake, congratulations, umezaa mtoto wa kiume. Nikasema yeah, hiyo mjomba atanitafuta. Yaani unaweza ukabadilisha hata mtoto kama hutaki wa kike, unataka wa kiume.
Yes.
Skani imesema ni wa kiume.
Ndio.
Unasema mimi nimejua ya kwamba Biblia inasema kwamba huwezi omba Mungu mkate akakupa jiwe.
Yes.
Nabadilisha maumbile yake in the name of Jesus.
Ndio. Jesus.
Inabadilika usiku. Ilikuwa ni kitu kinatoka na kwa mwanamke.
Yes. Hallelujah.
Si useme amen.
Amen.
Mwambie mwenzako shika imani wewe.
Shika imani wewe.
Usipende mafundisho ya manyonge manyonge. Ndio maana nimewambieni mnisupport. Nipeleke injili. Nilikuwa nangojewa. Hii ni nyakati yangu imefika. Hiyo ingine nilikuwa nachezaga.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Enda basi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. John chapter 1 verse 34.
Verse 34.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Yesu akawajibu. Haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu?
Ikiwa waliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu.
Aliwaita miungu. Tulimjiliwa na Yesu tukampokea, akatuita miungu.
Yeah.
Endelea pastor.
Na maandiko hayawezi kutanguka.
Na maandiko hayawezi kutanguka. Niliyempokea Kristo mimi ni Mungu.
Yes.
Sema amina.
Hallelujah.
I am small God in this world.
Amina. Yeah.
Namwakilisha Jehova, namwakilisha El Shaddai, namwakilisha Nishi.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Mchawi asikutishe.
Yes.
Na mimi nasema kama unaishi kwenye hii area hapa, kama ni mchawi, natuma moto kwa nyumba yako, itakuchoma.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kama unafanya biashara za kichawi, na isha hizo biashara kuanzia leo, hizi ndio watakuwa customer wako.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Ndio ujue alikuwepo Mungu hapa.
Ndio.
Sasa hii niombea ukimwi, hakuniombea. Hakuna mahali Biblia inasema tuombee wagonjwa. Inasema ponyeni.
Wagonjwa.
Alikuwa anaombea, alikuwa anapenda jokes. Alikuwa anasema unaamini huyu anaweza tembea? Anasema ndio. Ni mtu amelala hapo chini amevaa zile nguo za KNH. Zile nguo za Kenyatta ulikuwa unaona tulikuwa na wewe. Alikuwa anavaa zile nguo zimeandikwa KH Kenyatta Hospital, si ndio? Anauliza watu mnaamini huyu anaweza tembea? Anambia simama utembee, alafu hajataja jina la Yesu. Hapa akitembea tembea anarudi anasema Mafarisayo wako hapo wanangoja nitaje jina la Yesu. Maana nisipotaja jina la Yesu wanaamini kwamba mimi wataona mimi devotion. Vijana walikuwa very strong.
Yes.
Sema nina.
Amina.
Kinachotesa watu leo ni kukosa imani.
Ndio.
Unawaambia leo, kesho, kesho kutwa hakuna kubadilika. Maana nawaza kushindwa tu.
Yes. Ndio.
Aliyezaliwa na Kristo hashindwi. John, First John chapter 5. Anzia 4 to 5. Tumalizie hapo sasa. Haraka, acha niangalie sasa niombee watu. Wangapi wamepokea neno la kuwasaidia kusonga mbele? Sema nina. Sema nitasonga sasa. Kama kulikuwa na kiuchawi kiondoke kwa jina. Alafu tembea ukiwa kama Mungu. Kama kuna mchawi jirani yako leo, muende ukiwa Mungu. Hebu sema nitakiwa Mungu. Kwani unaogopa kusema? Sasa kama Mungu amekuita Mungu, unaogopa kusema? Waliojiliwa na neno aliwaita miungu. Na maandiko hayawezi, sisi tumelijiliwa na neno. Wote waliolipokea hilo neno aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Watoto wa ng'ombe ni ng'ombe, wa nyoka ni nyoka, wa mbuzi wa Mungu Mungu.
Mbuzi. Mungu.
Hiyo ndio kuzaliwa mara ku escape. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Unatoka kwenye uzao wa kibinadamu unapewa uzao wa kimungu. Alafu hata kama ni dhambi zinao uioni tena, unatembea ukiwa sawa. Wewe kuja unipanulie hata unifanyie hivi, mimi sioni, ninaona Mungu. Nina mke wangu mrembo kweli, hakuna mrembo kama yeye duniani. Hata nyinyi wote hapa hakuna anafanana na yeye. Na ni kwangu, si kwa mtu mwingine. Usije ukajifikiria wewe si mrembo, wewe ni mrembo kwa mtu wako. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata ukalishe hapo uweke wazi.
Amina.
Kama unataka nayo vitu vingine huko, hii ni kamati ngo. Sio ukaja kwa ofisi yangu unanichekea. Kuna vingine vinakuja unafikiri nataka vikwazo. Kuna kingine kilinitongozaga. Alinipigia simu nikasikia kiniambia uko na mke wako. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia kata usimwambie kama uko na mke wako.
Sijui nilijuaje, yaani Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Mke wangu alikuwa ameshika mtoto, nikamwambia mke wangu weka mkono kwa mtoto, hebu ngoja kwanza. Nikamwambia siko na mke wangu. Akaniambia mchungaji, mbona unanidanganya uko na mke wako haki? Nikamwambia siko naye. Kwani mimi ni mchungaji naweza kudanganya kwa nini? Mimi siko na mke wangu, niko kwenye raundi zangu napiga raundi.
Ndio.
Akaniambia haki, kuna ndoto nimeota. Na sasa hiyo nilikuwa nimepata testimony, mtoto wa kwanza kabisa. Kuna ndoto nimeota pastor. Nikamwambia ndoto gani? Nimeota tukiwa tuna nani na kwanza alianza kusema sisi nikikwambia utanifikia utanifiliaje? Utanisikia. Nikamwambia sema tu mimi ni mtumishi naelewa. Nikamwambia hiyo ni pepo ikemea. Akaniambia umeona useme tu hivyo. Alafu kilipo kishenzi kikapanda usiku kikakuja mpaka hapo kwenye ofisi. Akaja amejipotoa, ameweka vizuri, tumatiti tumekaa vizuri, alafu kaskati kamekaa hapa, amejipotoa. Na mimi sikaji kwenye ofisi peke yangu. Alipoingia hivi akakuta ule msichana alikuwa anakaa naye hapo. Kuna msichana mwingine alikuwa anapenda kukaa naye hapo, alikuwa anaitwa kama ni mtoto wa sister yangu.
Ndio.
Kumbe alimwangalia vibaya sikujua. Baadaye ndio alikuja kuniambia yule msichana amepita hapo, mbona ameniangalia hivyo vibaya? Akaniambia pastor sasa, nikamwambia poa. Akaniambia mimi sitaki nikudanganye, mimi sijakuja unifanyie counseling. Kwani kupenda ni vibaya? Si Biblia inasema watu wapendane. Sasa hiyo kimekishika hapo kwa meza kinanyanyua ndio kuonekana. Hizo mitego.
Angalia maembe.
Nikamwambia piga magoti nikwambie una pepo ushindwe kwa jina la Yesu. Akaniambia sitaki maombi na akatoka kaenda. Kwanza nilimuuliza swali moja, nimekaa miaka 15 sina mtoto. Sijafanya ujinga.
Ndio.
Sasa hivi nataka nifanye ujinga, nimepata mtoto. Mungu atanionaje? Nimeondolewa.
Yes.
Nimebadilishwa. Mimi si wa udongo. Mimi ni mtoto wa mbinguni.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wangapi wameshaelewa? Soma basi hiyo tumalize.
Tasoma 1 John chapter 5 verse 18.
Chapter 5 verse 4. Hallelujah. Au kakibodi nakataka kuingia kasikia kaumbali kaumbali tu. Sijui jamaa ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kwa ulimwengu, Hiyo imani yetu.
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu kuushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Just believe. Mwambie jirani yako amini.
Amini tu.
Wangapi wanasema ninaamini sasa?
Hallelujah.
Simama na miguu yako tuombe. Twende tukamwone Yesu. Na kifo kinaondolewa leo. Magonjwa yaondoke. Utasa uondoke. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, wakati watu wanaamka wale wa kanisani, mtu akiamka kwenye kiti, rudisha kiti mahali pale.
Hallelujah.
Sogeni hapa sasa, kichwa kiti mkijaze, mjue hapa ni uwanjani, watu wako wengi, mtu anaweza toka na kiti akaenda nacho. Kwa hivyo hakikisha hizo viti wakina, hakikisha hizo vitu viko sawa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Tusogee tu hapa mbele. Wale wako kule tusogee. Mimi sijasikia vizuri tukimaliza mkutano Mama Ngina hajaongea. Mama Ngina wewe ni rafiki yetu. Umekataa. Sema amina. Tusogee hapa. Sitaki kuona mtu huko nyuma. Watu wakuja hapa. Amen.